Bwana asifiwe sana watu wa Mungu. Bwana asifiwe. It's a beautiful evening. Ni jioni njema Mungu ametupa. Natumaini na wewe ni jioni au ni asubuhi, ni mchana, ni usiku. Mungu akubariki. Good morning, good afternoon, good evening. Bwana asifiwe sana. Listen, nataka kushare na wewe neno la Mungu. I just have the word of God. Nimepata neno kutoka kwa Roho Mtakatifu just right now. Nataka kushare na wewe. Ukifungua Zaburi 84, kitabu cha Zaburi, Daudi mwenyewe David, Zaburi 84 mstari wa 10 anasema hivi, ngoja nisome, ngoja nikusomee Zaburi 84 mstari wa 10. This is just came. Neno hili limekuja just sasa hivi kwa Roho Mtakatifu, so I have to give to you. I have to share with you. Natakiwa ni share na wewe. Neno ni uzima, ukilisikia unapata nguvu. Anasema hivi Zaburi 84, anasema hivi: hakika siku moja katika nyua zako ni bora kuliko siku elfu. Ningependa kuwa bawabu nyumbani mwa Mungu wangu kuliko kukaa katika hema za uovu. Hakika siku moja katika nyua zako ni bora kuliko siku elfu. Ningependa kuwa bawabu nyumbani mwa Mungu wangu kuliko kukaa katika hema za uovu. Ni heri kuwa bawabu nyumbani mwa Mungu wangu kuliko kukaa katika hema za uovu. Ni heri kuwa bawabu nyumbani mwa Bwana kuliko kukaa katika hema za uovu. This is the word. Listen, people of God. Hili ni neno la Mungu. This is the word of God. Hili ni neno ambalo it just came to my spirit just right now. Sasa hivi limekuja nami na share na wewe. This is the good word. Ni share na kila mtu. Na ukiweza please share the video to everybody. Mpe mwingine naye asikie neno la leo. Hilo ni neno la leo, ni moto. Ni bora kukaa nini nyumbani mwa Bwana kuliko kukaa katika hema za uovu. Zaburi 84 mstari wa 10. Ukiweza please soma chapter nzima Zaburi 84 umsikie Daudi mwenyewe. Zaburi 84 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 12. Soma Zaburi 84, ni very powerful, ni nzuri na powerful. Zaburi 84 mstari wa 10 anasema ni bora kukaa nyumbani mwa Bwana, nyuani mwa Bwana kuliko kukaa katika hema za waovu. Is very powerful. Zaburi 84 mstari wa 10. Hakika siku moja katika nyua zako ni bora kuliko siku elfu. Ningependa kuwa bawabu nyumbani mwa Mungu wangu kuliko kukaa katika hema za uovu. Ni bora kuwa nyuani mwa Bwana kuliko kukaa katika hema za uovu. Mungu akubariki sana. Please, listen, tafakari sana ili neno, lina nguvu na lina mamlaka. Ni bora kukaa nyumbani mwa Bwana katika hema za Bwana kuliko kukaa katika hema za uovu. Mungu akubariki sana. Please share the video, share video, share, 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 share kwa mtu mwingine ili aweze kufunguliwa na apate nguvu. Ni bora kukaa nyuani mwa Bwana. Ni bora kukaa nyuani mwa Bwana kuliko kukaa katika hema za uovu. Hema za uovu. Oh, kaa ndani ya Yesu. Yesu ni kila kitu kwetu. Tubu dhambi leo. Mtafute huyu Mungu. Just call the blood of Jesus will cleanse you. Damu ya Yesu itakutakasa kwa jina la Yesu Kristo. Ni bora kukaa hemani mwa Bwana kuliko kukaa katika hema za uovu. Mungu akubariki sana. Please share the video. Have a good day. Remember, the goodness and mercy shall follow you all the days of your life. Mungu akubariki sana. Rehema za Mungu zikufuate siku zote za maisha yako ndani ya Yesu. That's a powerful. Ni bora kukaa hemani mwa Bwana kuliko kukaa katika hema za waovu au za uovu. Katika Zaburi 84 mstari wa 10, soma Zaburi 84 mstari wa 10. Nairudia tena kwa sababu imekuja powerful, yani it just came from Holy Spirit. God bless you. Ni bora kukaa hemani mwa Bwana kuliko kukaa katika hema za uovu. Mungu akubariki sana. Be blessed, people of God. Please subscribe our channel, share and also like our video and follow us in all platform. Tuko kwenye platform zote ambazo tunapatikana kwa ajili ya neno la Mungu. That's the job I have. That's the kingdom, ku build the kingdom of heaven, kujenga ufalme wa mbingu. Jenga ufalme, jenga ufalme. Mungu akubariki sana. Ni bora kuwa bawabu mbele ndani ya hema za Bwana kuliko kuwa katika hema za waovu. Mungu akubariki sana. Zaburi 84 mstari wa 10. Be blessed. Bye bye.